Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
E bwana mtazamaji, ni kwamba aliyoko mbele yako ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Kama mnavyomuona mtazamaji hapo, Harmonize bwana amekutana na kiongozi wa Yanga GSM mwenyewe. Wakati huo Harmonize ameshazawadiwa tayari buti moja kali kweli kweli maarufu kama Balenciaga. Ni buti moja la Kinyamwezi kweli kweli. Hapo kama unavyomuona hapo Harmonize bwana anaenda pale anamuuliza Aziz Ki kwamba umeonaje buti hili? Aziz Ki akamjibu kwamba buti moja kali kweli kweli na linaitwa Balenciaga. Harmonize anaenda pale anampa mkono Chama. Ameshampa mkono Chama tayari, sasa anaenda kumpa mkono rais wa Yanga mwenyewe Hersi mwenyewe ambaye juzi kati alikuwa na mgogoro, au sio? Nadhani wengi mnafahamu. Bado hapa Harmonize anazidi kujiangalia vizuri hilo buti ambalo amelivaa maarufu kama Balenciaga. GSM anamueleza Harmonize kwamba ni buti moja la Kinyamwezi kweli kweli. Buti kama hizi muda mwingi wanavaga wale mastaa kutoka Marekani kwenye mabarafu huko nini na nini. Harmonize anamuuliza GSM kwamba je, naweza kutembea? GSM akasema hebu jaribu kidogo kutembea uone buti kama ni jepesi ama buti zito. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ni mwanamuziki wa Kinyamwezi kweli kweli, mzee wa Disconnect, na sasa hivi ana ngoma yake inaitwa Sherehe, ngoma ambayo Harmonize anakwenda kuiachia siku zijazo, lakini juzi aliachia kionjo cha hiyo ngoma ya Sherehe. Naona sasa akaona mambo yasiwe mengi akaenda kwa GSM. Na unafahamu kabisa juzi hapa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote naye alienda kwa GSM akavaa buti jeupe Balenciaga. Diamond baada ya kuvaa lile buti jeupe alikuwa na Ommy Dimpoz. Naona leo sasa GSM akaona bwana Harmonize njoo na wewe uvae buti jeusi, maana Diamond alivaa buti jeupe. Kwa hiyo leo Harmonize amepewa buti jeusi. Unaona hapo sasa GSM ameamua kumuunganisha Diamond na mwanamuziki Harmonize, yani mtu na aliyekuwa bosi wake. Wote hawa ni majanti wenyewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond Yanga, Harmonize Yanga. Kwa hiyo wamekutana wote washindani, yani wote wanashindana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa baada ya Harmonize kuvaa buti hilo, mtazamaji, nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize umetupia kweli kweli, mwamba umevaa buti na limekupendeza. Hakuna nguo ambayo ama buti ambalo Harmonize ukivaa likakutoa nduki. Yani kila kitu ambacho Harmonize anakifanya kinakuwa alright, au sio? Lakini pia nimepita kwenye Instagram ya Konde Gang hapa, nimeona kuna jamaa moja amecomment emoji za kucheka tu, ameamua kucomment emoji za kucheka. Ameamua kucomment emoji za kucheka, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba GSM amefanya jambo jema kweli kweli la kuniita na kuja kujaribu kupewa zawadi la buti Balenciaga. Harmonize anasema kwamba kitendo cha kujaribu hili buti anakwenda kuzima ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz Koma Sava, video ambayo ilitoka siku chache ambazo zimepita Take Two. Lakini pia nimeona pale kuna comment pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari anasema kwamba Harmonize hata ujiangalie namna gani, hata ufanye jambo kubwa kiasi gani, hauwezi kuzima video ya Koma Sava ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye mitandao yote, yani kwenye all digital platform, kwamba Harmonize hata afanyeje hawezi kuizima video ya mwanamuziki Diamond Platnumz, video ya Komasava. Unafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana Diamond kwenye game mpinzani wake ni mwanamuziki Harmonize, kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anashindanishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Mr. P, mzee wa Fact, anasema kwamba kiukweli Diamond alidhani yeye peke yake ndiye atapewa buti la Balenciaga, kumbe GSM hana roho mbaya, GSM hana mambo mengi bwana, akaamua amuite na mwanamuziki Harmonize ili ampe zawadi ya buti la Balenciaga, buti ambalo ni la Kinyamwezi kwelikweli. Yani kama huna afya ukilivaa hilo buti unaweza ukadondoka nalo, na ndio maana buti kama hilo wamepewa mastaa. Yani Tanzania nzima waliopewa buti kama hizo ni mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Chinga, mwanamuziki Ibra, mwanamuziki Chinga huyo ambaye anafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya lebo ya Konde Gang. Ibra anasema kwamba kiukweli Harmonize umetokelezea Kinyamwezi kweli kweli, mwamba umeupiga mwingi kweli kweli. Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini pia Harmonize anasema kwamba sikutegemea kumuona GSM ananialika na kuja kunipa zawadi kubwa kama hii au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba siku chache zijazo atafanya jambo kubwa kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje mwanamuziki Harmonize kukutana na GSM kama hivyo? Harmonize akiwa kwenye furaha kweli kweli, Konde Boy akiwa kwenye furaha kweli kweli akiwa na GSM akijaribu buti la Kinyamwezi kweli kweli, buti ambalo ni la kistar, buti la kwenda kweli kweli. Nadhani thamani ya hilo buti ni zaidi ya milioni 3.6. Nadhani Diamond juzi alizungumza kwamba buti hilo bei yake ni milioni 3.6, milioni 3.6 ndio unapata buti kama hilo la Balenciaga, buti ambalo amelivaa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia kuna jamaa moja ambaye amecomment hapa, anasema kwamba anaitwa John kutoka Singida. John anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize umefanya jambo jema kweli kweli, kwenda kuipokea zawadi ambayo hiyo kutoka kwa bosi wa Yanga GSM mwenyewe. Ni jambo jema sana ambalo Harmonize amelifanya kwenda kukutana na GSM. Kama hivyo unavyoona, mwamba amepewa buti lake la Balenciaga, buti la Kinyamwezi kweli kweli. Lakini pia anasema kwamba Harmonize bwana, usikose kupiga picha na Aziz Ki. Huyo ni jamaa anasema kwamba Harmonize usikose kupiga picha na Aziz Ki ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Lakini pia mambo ni mazito mtazamaji. Labda neno gani ambalo mtazamaji unatamani kumwambia mwanamuziki Harmonize baada ya kuvaa buti la Kinyamwezi kama hilo? Na wanasemaga kwamba mwanamuziki ni unyamwezi, mwanamuziki ni lazima uwe Kinyamwezi zaidi. Yani huwezi kujiita mwanamuziki alafu haupo Kinyamwezi.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.